Amna, mimi niseme tu ya Siri alikuwepo. Ya sitoficha kabisa. Siri alikuwepo maana alikuwa ex. Mambo kama hayo. Ila kwa saa yupo. Kwa maana mimi maji akishamwagika amemwagika bro, si aokoti, unaokotaje lakini?
Hapana.
Hamna.
Na kwa nini useme maji yakishamwagika na wakati mwenzako bado anakupenda?
Hamna, mimi na hiyo imeisha. Si ashaoa. Kila mtu akae kivyake. Shobo za nini? Sina muda wa kwenda sijui manyumba ndogo ya kazi gani. Inaeleweka.
Ndugu mtazamaji wa BIN K TV, yes, hii hapa ni BIN K TV. Don't forget to subscribe, like na comment channel yetu ya BIN K TV. Na leo tuna exclusive interview na sister ambaye ana dance pamoja na Grass Dancer. Huyo hapa ni dancer ambaye ni wa kike ambaye amejitoa kabisa kwenye sanaa ya hapa kwetu na anafanya vizuri. Sister, mambo vipi?
Kitu konki baba.
Uko poa?
Yeah.
Mishe vipi?
Ah, barida kabisa.
Ya, pengine kwa wale ambao hawakufahamu kwa majina unaitwa nani?
Yeah, mimi kwa majina naitwa Lilian Queen. Yeah, Queen of Brand, unaweza kumalizia kama hivyo.
Na kwa nini mara nyingi wanawake mnapenda kujiita ama kumalizia na brand?
Ah, brand ni kitu kali, ila mimi kwa sasa hivi nimeona mabrandi wamekuwa wengi. Nikaamua nitoe off brand, ibakie tu Lilian Queen, mambo yaishe.
Ya, ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye kazi ya udance?
Ah, mimi ni ndoto yangu ya muda mrefu sana. Yeah, nitokea kuipenda muda mrefu sana. Ndio maana nikaamua nishiriki katika udensi.
Before hujakuwa dancer kama tunavyoona kabisa ulikuwa ukidansi na wakina Alaska, ukadansi na wakina Grass Dancer. So ulikuwepo vipi kwanza na hadi ukafikia hatua fulani ya kuja kuwa dancer mkubwa kama sasa hivi?
Amna, mimi tu nilikuwa mwanafunzi wa kawaida, ila sema nilikuwa na mazoea na wasanii wengi sana kabisa. Wa dancer wote camp nilikuwa nao mazoea. Kwa Grass Dancer pale ndo alinifuata. Kulitokea pale kulikuwepo show fulani hivi. Hiyo show ilikuwa wa kwanza wanagombania 100,000 madansa camp ya. Kwa Grass Dancer akanifuata, alikuwa anazoeana na mimi, akaniambia hivi, twende sijui kuna zoezi, akaniomba sana. Ya, akaniomba mpaka nikaona siwezi muangusha nchali yangu. Nikaona tu nijaribu mara moja tu basi. Ila nilipojaribu mara moja baba, nikajikuta nataka tena. Ndio kama hivyo.
Ukataka tena.
Nikataka tena.
Na kwa nini uongee kauli kama hiyo ukataka tena?
Amna, si unajua tu ni maunyama fulani. Nilivyo perform katika ile nani ya kwanza nika perform. Alafu watu walinikubali sana kinyama, amazing. Kwa mimi nikatulia tu nyumbani na relax. Watu wakaja pale wakanifuata wengi, sijui Lilian kuna show nyingine, nikamwambia mimi sitaki, mimi sishiriki. Z Sound akaja yule ambaye aliendaga na founder sijui wapi huko, mimi sielewi. Alivyomfuata nyumbani kwa akaniambia sijui kuna jingine mashindano, mimi nikasema mimi sishiriki, nyumbani waniruhusu. Eti mashabiki yani tunakubali kinyama, mama unyama wako unaua kabisa. Nikaona sio mbaya. Binadamu wana mengi. Nikaona tu niwaridhishe. Kwa hiyo ndo nikaendaga. Nikataka tena kama nilivyokuambia, yani nikawa sijielewi.
Pia umezungumzia kuwa wazazi wako hawakuwa wanapenda, lakini Z Sound alikufuata na kusema kwamba wewe ni mkali wa kudensi. So ni changamoto zipi ambazo ulikwenda kuzipata, kwa sababu ni kama vile wazazi wako walikuwa na kubinyia riski ya kipaji chako. Wewe kama wewe, ni changamoto zipi ambazo ulikwenda kuzipata?
Changamoto ni nyingi, maana nilikuwa sehemu kweli. Unakuta naenda katika masherehe nikirudi hivi home. Yaani sina amani. Wananisema sijui nisome, mimi kusoma nasoma. Sasa sijui anataka nini. Mimi kama hiki ni kipaji changu, sio nikubalie tu mambo yaende. Kwa hiyo ndo changamoto nilizokutana nazo hizo bro. Nimesha hapo.
Okay. So kwa sasa hivi tunakuona mara nyingi kwenye tamasha za Grad Dancer au dance tena. Na status za Grad Dancer kama vile hatuzielewi, kama vile Lili unatupiwa vijembe wewe, inakuwaje?
Acha tu mimi nicheke kwanza. Maana mimi sielewi. Mimi nimeamua kwanza nijipumzishe maana bado nasoma. Ila mimi nashangaa ma status mara anaweka sijui Lilian Queen unaringa na hujatoboa. Kwani inamhusu nini? Kutoboa kwangu mimi inamhusu nini? Mimi nimeamua kwanza nitulie nisome zangu, niridhishe kwanza wazazi, mambo mengine atafuata badala yake. Kwa hiyo mimi simuelewi, ananiweka status yani kila kukicha. Yaani mpaka nashindwa kuelewa ananitakia nini. Kwa hiyo mimi cha kumwambia ni kwamba sijui nisemeje kabisa. Maana nacheka sana kwa maana kinyago nimekichonga mimi, mwisho wa siku nije nitishiwe. Inaeleweka hiyo?
Haipo.
Haipo.
Okay, so hivyo hadi kufikia hatua fulani anakuambia kuwa Lilian Queen unaringa na bado hujatoboa. Unahisi zaidi sana sababu ya msingi ni nini?
Ah, sababu tu ni mimi kujipoteza, kujiweka kwanza busy siku hizi. Kwa maana yeye haeleweki. Akiniona tu naenda katika sherehe, kwa maana kuna ingine siku namuuliza, "Vipi?" Nampigia simu. Yaani anijibu. Kwa mimi naamua hivyo, namuuliza kwanza, nimuulize kuhusu sherehe fulani, tunaweza tukaenda?
Yeye anijibu, aniulizi, yuko yuko tu. Kwa hiyo mimi najiamulia. Na testi mwingine nitaka testi naye kwa maana juzi pale kulikuwepo sherehe sijui wapi. Nikaamua niende na Franks, tukaenda na Nyagdi na Rich Kelo, yeah. Tulivyoenda kule nikakuta tu mbona Grace Dancer naye yuko huku. Kwa hiyo nikajiweka tu busy, niko kivyangu na wale niliofika nao pale. Ya kaanza niteta sijui niende pale, niache kwanza niliokuja nao nimfuate, naeleweka hiyo.
Haieleweki.
Ijapokuwa yeye sio ana heshima zake, ila mimi kwa siku ile haikuniingia. Hiyo niache niliokuja nao niwafezeshe kwa lipi? Nikamwambia ukinitaka mimi nije hapa, omba kwanza ruhusa kwa wale niliokuja nao. Yeah.
Okay, so kuna watu ambao wana drop comment kuwa yawezekana vile mlivyokuwa mkidensi sana na Grad Dancer, labda kuna mambo mengine ya siri yalikuwepo pale. Unawaambiaje watu?
Amna, mimi niseme tu ya Siri alikuwepo. Yeah, sitoficha kabisa. Siri alikuwepo maana alikuwa ex. Mambo kama hayo. Ila kwa saa yupo. Kwa maana mimi maji yakishamwagika amemwagika bro, si okoti, unaokotaje lakini?
Hapana.
Hamna.
Na kwa nini useme maji yakishamwagika na wakati mwenzako bado anakupenda?
Hamna, mimi na hiyo imeisha. Si ashaoa. Kila mtu akae kivyake. Shobo za nini? Sina muda wa kwenda sijui manyumba ndogo ya kazi gani. Inaeleka.
Ndugu mtazamaji wa BK TV, don't forget to subscribe, ku like na comment channel yetu ya BK TV. Basi Lilian, neno la mwisho la kushare na mashabiki.
Mimi niseme tu mashabiki zangu, shukrani sana kwa wale wanaonipenda, kwa maana mimi mwenyewe nafanya kazi, najituma kwa ajili yao. Yeah.
Leo tulipiga story nyingi sana na Sister Lilian. Huyu ni dancer ambaye alikuwa na dance sana, ni mmoja wa wanawake ambao wanajitoa sana, na leo tulikuwa naye exclusive. Fuatilia, don't forget to subscribe, like na comment channel yetu ya BK TV. Unyama unakuwa ni mwingi sana.